Tunapozungumzia uchaguzi kuna kabla ya uchaguzi, wakati na baada ya uchaguzi. Lakini kwenye uchaguzi wenyewe kunakuwa na ushindani wa hali ya juu, lakini pia kunakuwa na changamoto. Ni yepi ambayo ninyi kama Chama cha Mapinduzi ndani ya wilaya ya Momba mmeyachukua kama somo, lakini uchaguzi huu wa 2025 unaona ulikuwa na changamoto zipi ambazo ninyi mmezichukua kama somo?
Ya, asante. Hakuna maisha ambayo hayana changamoto, lakini uchaguzi wowote wa chama kwanza kinapokuwa kikubwa kinakuwa au kinavyojengeka kubaika na wananchi, maana tunakuwa na wagombea wengi. Kwa sisi mwaka jana tulikuwa na wagombea 21 kwenye wilaya nzima ya Momba, lakini kule chini tulikuwa na wagombea 11, hapa tulikuwa na wagombea 10. Sasa katika wagombea hao kunakuwa na minyukano ya hapa na pale ambayo hicho kwenye chama chote cha siasa haikwepeki. Lakini tukishamaliza ule uchaguzi huwa tunarudi wote pamoja. Na nataka nikuambie ndugu mtangazaji, imekuwa ni kasumba ya wabunge wanaomaliza muda wake au madiwani kwamba hili jimbo ni la kwangu au hii kata ni ya kwangu. Hapana, kata au jimbo ni la CCM. Sasa yule diwani au mbunge anapohudumu kwenye kata au kwenye jimbo, sisi kama viongozi wa chama huwa tunakuwa na wajibu wa pamoja wa kumlinda. Kwa lugha ya Kizungu anaita collective responsibility. Lakini ubunge wake au udiwani wake ukishakoma, huwa anafananisha na wanachama wengine wa kawaida ambao wanakuja kuomba. Na ndio maana huwa tunafanya kura maoni, na katika kura maoni kwa diwani anaanzia ngazi ya kata, kamati ya siasa ya kata inampendekeza. Sasa yale mapendekezo ya diwani kwenye kata huwa yanapita kwenye ngazi ya kata, wilaya mpaka mkoa, na baadaye kwenye kikao cha halmashauri kuu ya taifa ambao ndio wanaweza kafanya destination ya mwisho. Kwa sasa tunachofanyaga sisi ni kwamba kiongozi wa kata anaweza akawa na mapendekezo yake, lakini sisi kama wilaya, kwa sababu na sisi tunakuwa na vyombo vya taarifa, tunaangalia je, katika yale mapendekezo ametenda haki. Kama ametenda haki, sisi hatuyabadilishi. Kama hawajatenda haki, kuna sehemu watu tunafanya masahihisho na mabadiliko. Kwa sababu
Uchaguzi wa Oktoba 29, ninyi kama Chama cha Mapinduzi umewafundisha nini?
Uchaguzi wa Oktoba 29 umetufunza mambo mengi sana, lakini kitu cha kwanza ambacho kilikuwa kina changamoto kubwa ni namna ya mapokeo. Namna ya mapokeo ya watu kwamba yalikuwa kidogo kuna shida, kwa maana wao walikuwa wanaamini kwamba CCM imeweka vyama vingine kama portion. Kwa kuna chama kikuu cha upinzani kama Chadema, wao hawakuingia kwenye nani, kwenye ulingo. Lakini baadaye ikatokea changamoto ya maandamano, kwa maana Gen Z kukatokea maandamano pale, lakini ilikuwa ni mtazamo tu kwamba unajua siasa zinavyozidi kukua, maana kunakuwa na, ndio maana nikasema toka mwanzo kwamba hakuna maisha ambayo yasiyokuwa na changamoto. Kwa hiyo ikatokea shida kubwa hapa Tunduma, nadhani ndani ya siku tatu kulikuwa kuna changamoto, lakini hizo changamoto mimi nadhani ni kitu ambacho tumejifunza hapa, mwingiliano wa watu ni mkubwa. Kwa kama kunakuwa na mwingiliano mkubwa na mawazo yanakuwa tofauti. Lakini kwa mfano kama mimi hapa kwenye wilaya ya Momba, mimi na halmashauri mbili. Kule Momba hakutokea shida yote ile. Kwa hiyo shida ilitokea hapa mjini, kwa maana nadhani kwa sababu ya mchanganyiko wa makabila mbalimbali, mataifa mbali, watu wote wako hapo. Kwa hiyo ilitokea ni changamoto hiyo ya kiuchaguzi. Nadhani ndio tulijifunza hicho, lakini sisi kama chama tulizichukua hizo changamoto na kuweka out kwamba tunaona namna gani ambavyo inaweza. Unajua, unavyoenda kwenye uchaguzi kuna mambo mengi, inawezekana muda mwingine ni kwamba matazamio ya watu wanavyofikiria ni tofauti na nyinyi ambavyo mnafikiri. Kwa hiyo nadhani shida ilikuwa ni hiyo kwamba kuna changamoto hizo za kimantiki naweza nikasema.
Pengine mwenyekiti, umezungumzia kwamba chama kikuu hakikushiriki kwa maana ya Chadema. Kuto kushiriki kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwenye uchaguzi huu kwenu ninyi kama chama tawala ilikuwa ni faida au ni hasara?
Sisi tulikuwa hatuna hasara wala faida kwa sababu sisi tuna vyama 18. Sasa katika vyama 18 ni kwamba kisiposhiriki chama kimoja, maana yake sisi tunaendelea na uchaguzi. Sasa nadhani hiyo, kama nilivyokuwa nasema hapa pana mchanganyiko wa watu wengi mjini, Watu kila mmoja anakuwa na mtazamo wake, na watu wanaamini kwa labda chama kikuu, kweli chama kikuu ni Chadema, lakini watu wanaamini Chadema asiposhiriki labda hamna uchaguzi. Lakini tuna vyama 18. Kwa hiyo kama vyama 18 kishiriki moja, vinashiriki vyama 17, na hivyo vyama vyote vina usajili sawa, vimesajiliwa, vina wanachama na vina wafuasi.
Pengine mwenyekiti, mtazamaji wetu angependa kufahamu, mwanzo umetueleza kwamba mlifanikiwa kupita kata zote, kwa maana Chama cha Mapinduzi kilishinda kwa 100% kwenye wilaya ya Momba, lakini tunaziona changamoto za ambazo zipo mitaani, baadhi ya minong'ono, baadhi ya madiwani wanadai hawajaapishwa kwenye udiwani kutokana na kasoro ndogo ndogo ambazo zilitokea ndani ya chama. Pengine unaweza kutuweka wazi hili likoje? Na kwenye wilaya yako kuna diwani mmoja ambaye bado hajaapa mpaka sasa.
Nachotaka kusema labda kwa faida ya watazamaji ni kwamba udiwani wa kata ni tofauti na udiwani wa viti maalum. Udiwani wa kata ukishachaguliwa umekuwa mshindi, unapewa cheti. Lakini
Mtazamaji angependa kufahamu madiwani wa
nitaka niliweke vizuri hili kwanza. Udiwani wa kata ni ule ambao tayari mnakuwa ukishachaguliwa na hapo unapewa cheti, lakini udiwani wa viti maalum huwa unategemea ushindi wa ngazi ya kata na kura za urais kwenye nchi. Sasa kinachofanyika hapo kwa kuna michakato mingi, na hiyo michakato mingi ambayo inakuwepo sasa inakuwa ina daraja tofauti. Sasa kwa mfano kama hapa sisi kweli tuna diwani anaitwa Zainabu Siame. Zainabu Siame swala lake linashughulikiwa kwamba yeye katika alivyokuja alikuwa ni mshindi wa kwanza kwenye halmashauri ya mji wa Tunduma, lakini hilo swala linashughulikiwa na vikao vya kitaifa, na nadhani mpaka sasa mwelekeo wake ni mzuri, kwa sababu jambo likishatokea kulirudisha kwenye utaratibu wa kawaida sio la siku moja, kwa sababu kuna milolongo mingi, kuna chama, kuna tume. Na kibaya zaidi kwamba katika wale waliokuwa wanakusanya yale majina, malake kuyapeleka tume, jina la Zainabu lilikosewa likapelekwa jina la mtu mwingine wa halmashauri nyingine. Kwa hiyo sio changamoto za such, lakini ni mambo ambayo yamejitokeza na sisi kama chama tumeshughulikia. Tulishughulikia ngazi ya wilaya, mkoa na mpaka taifa. Kwa hiyo tunachofanya sisi kama chama sasa tunasubiri sasa, tunasubiri vikao vyote vya wilaya, mkoa na taifa vimefanya nini, vimekwisha. Kwa hiyo tunasubiri tu tume ilete jina, baadaye ataapishwa, kwa sababu mpaka sasa tuna nafasi moja.
Mwenyekiti, pengine kwa faida ya kubwa ya mtazamaji, tunatambua kwamba uchaguzi ni mchakato ambao unapita kwenye vikao mbalimbali. Inawezekanaje swala la kwamba amepita Mheshimiwa Sylvester Lwila kwenye kura za maoni, lakini kwenye matokeo ikaja jina la Dickson Kapungu? Hii tuweke wazi, imetokeaje? Imewezekanaje?
Hiyo haijawahi tokea.
Kwa hapa imetokeaje? Imewezekanaje?
Ndio maana nikakwambia kwa swala la Zainabu yule ni diwani wa viti maalum, kwamba yeye sio kwamba labda niweke nikupe vizuri kwamba sisi wagombea wa udiwani viti maalum kwenye tarafa moja wanakuwa 15, na katika 15 wao wanatakiwa watano. Na tunasema ni kama ni uchaguzi wa mafungu au tuseme ni uchaguzi wa majua, yani wanakuwa watu wengi. Kwa hiyo pale kwenye uchaguzi anahesabiwa kuanzia namba 1 mpaka namba 5. Sasa kichofanyika sisi kwamba katika vikao vyetu tunachofanya, yule diwani akishashinda kwenye halmashauri, kwa maana yake sasa analetwa kwenye vikao vya kamati ya utekelezaji ya wilaya ambao ni UWT, ambao ni jumuiya, ndio jumuiya ya kina mama ambao wanao madiwani wanatokana na hiyo jumuiya. Sasa akitoka hapo vile vikao vinaletwa kwenye kamati ya siasa ya wilaya. Kutoka kwenye wilaya tunaenda kwenye mkoa. Ukitoka kwenye mkoa unaenda taifa, kwa maana uteuzi wa mwisho. Ndio maana nikasema sasa mtu mmoja hapa katikati katika kuandaa taarifa akifanya mess up au ikaonekana type ile. Kwa hiyo jina la wagombea wote, hata yule wa kule Momba alikuwepo, alikuwa mshindi namba 6. Kwa hiyo nadhani katika kutype baada ya kumtype Zainabu akamtype mwingine. Lakini achana hiyo, ni yule mgombea sio wa halmashauri hii. Labda angekuwa ni wa halmashauri angekuwa ameshafanya nini? Ameshaapishwa. Kwa hiyo yule mgombea ni wa halmashauri nyingine, na sheria ya diwani, ili uwe diwani lazima uwe ni wa halmashauri husika. Kwa hiyo hilo wala sio kwamba nani alichukulia mgombea na moja akaletwa na mbili, hapana.
Pale kulikuwa kumechanganywa wagombea wa halmashauri wakapelekwa kule. Sasa hiyo ni swala la kibinadamu. Na ndio maana sisi tulivyoletewa malalamiko hayo, diwani mwenyewe alilalamika, tukayaingiza kwenye vikao. Tukafanya kwenye kikao cha wilaya, mkoa, na hata mwisho mimi hapa kama mwenyekiti wa chama ni mjumbe wa halmashauri kuu ya mkoa. Mpaka mwisho tunafanya kikao cha halmashauri kuu ya mkoa, jina la Zainabu lilikuwepo kwenye vikao tunavyojadili.
Mwenyekiti, tukianzia pale pale tulipoishia, baadhi ya watu wamekuwa wakisema kwamba tulisema kwamba CCM ni wezi wa kura na watu wengine wakawa wanakataa, kwa maana wametengeneza mdahalo kwa hiki ambacho kinaonekana baadhi ya madiwani mpaka sasa hawajaapishwa kutokana na changamoto mbalimbali ikiwemo hizi unazozisema. Wewe hili unalizungumziaje?
Kwanza naomba ndugu mtangazaji badilisha kauli kwamba sio baadhi ya madiwani, diwani ambaye hajaapishwa kwenye halmashauri ya Tunduma na wilaya Momba ni mmoja. Kwa hiyo tunataka tutoe kwenye wingi tuwe kwenye umoja. Na ndio maana nimesema toka mwanzo kwamba